They say you train a tree while it's still young. Away from that, the National Reconstruction Alliance Party is now calling for the Inspector General of Police, Japhet Koome, and the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, to open speedy investigations into the attacks on Busia Senator Okiya Omtatah. Omtatah, who is the party leader of NRA, has been attacked by unknown people, with a group of people attacking his rural home last Wednesday.
Tukiangalia katika historia, kulikuwa na vifo ya JM Kariuki, kulikuwa na vifo ya Tom Mboya, kulikuwa na vifo ya George Muchai, kulikuwa na vifo ya Chris Msando. Hizo vifo zote hadi saizi hauwezi eleza ni nani ambaye alitekeleza. Mnataka hii vitu mnafanya, mnataka kuprepare Senator Omtatah, mnataka kuprepare wafuasi wa Senator Omtatah kisaikolojia ili mfanye tendo mbaya kwa Omtatah.
Tungependa kumuita Inspector General wa polisi aweze kufanya juu chini kuwaleta wale waliofanya vitendo hivyo vya udhalimu, aweze kuwashika na kuwashtaki, aweze kutupatia taarifa kamili kuhusu zile kesi za vita ama kesi za wakora ambazo zimeweza kuwakumba kiongozi Omtatah. Ningependa kusema kwamba viongozi wetu wote wa Kenya wanahitaji usalama. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi wote kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya kupatia viongozi wetu usalama, na sio Omtatah peke yake, kwa sababu leo hii itakuwa Omtatah, kesho nyingine itakuwa kiongozi mwingine.
Now, members of the Pentecostal Assemblies of